Yusuf, Singida Black Stars wanaondoa wachezaji muhimu kwenye kikosi chao.
Nani anayekaondoka kwanza? Maana
Wa kwanza ni Marouf Tchakei, anatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Lakini Domaro anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Tayari uko Asinki amewahi kuondoka. Ameondoka Jonathan Sowah. Hawa wachezaji wote wanaondoka for free, hahitaji kiwango chochote kile cha pesa ambacho kinapelekwa wapi? Singida Black Stars. Wewe kama mtu wa Singida ambaye tunafahamu kindakindaki humu ofisini, wewe ni mshabiki wa Singida Black Stars, hebu tuambie ni kitu gani ambacho Singida Black Stars wanachokifanya?
Kitu cha kwanza ukiangalia kwa upande wa timu yetu ni bado malengo yale moja kwa moja kusema kwamba tunachukua ubingwa hamna, lakini katika jicho katika hapana,
Unaanza kunijibu vizuri. Yani kusema ninyi hamna malengo ya kuchukua ubingwa, umeanza sehemu nzuri sana.
ni sahihi kwa sababu timu yetu bado iko kwenye kujitafuta katika kutawala lile soka letu la Tanzania.
Tuendelee.
Ukiangalia hata jicho la usajili la Singida Black Stars, naweza kusema katika madirisha matatu yaliyopita, moja ya timu ambayo inafanya usajili bora nchini Tanzania ni Singida Black Stars.
Na kukubalia kwa 100%.
Sasa kwa hiyo sisi kufanya biashara, sisi tumeuza, nisikilize wewe, hela zinaingia, nisikilize kwanza nikwambie,
Biashara gani ikiwa mnatoa wachezaji hakuna pesa inayoingia? Biashara gani? Shilingi ngapi? Kwa mfano Sowah ameuzwa shilingi ngapi?
bilioni 2
Ilitangazwa wapi hiyo pesa?
tuliwapa bure, Simba walikuwa wanahangaika sana, sawa.
Umeona eh?
Lakini tukiangalia sisi tuna uhakika wachezaji, tumeuza wachezaji wawili ambao wameweza kuendesha timu kwa msimu mzima. Tumemuuza Benjamin Tamim ambaye alikuwa mlinzi
Bonge moja la beki. Beki anaicheza timu ya taifa ya Nigeria.
taifa ya Nigeria. Tumemuuza Atrubada katika timu ya JS Kabylie, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana huko alikoenda, na ni jicho la usajili. Angalia wachezaji ambao tumekwenda kuwaleta katika hili dirisha, ni wachezaji ambao moja kwa moja unaona kabisa walikuwa wanaimbwa katika timu tofauti tofauti. Simba alikwenda kubisha hodi kwa Anthony Trabi, Singida si tukamchukua. Sawa. Angalia Seji Poko, japokuwa hajaja kufanya vizuri, lakini sisi tumekuja tumemleta.
Simba walihangaika naye wakamkosa.
Angalia Damaro, angalia Marouf Tchakei. Hamna mchezaji yeyote anayecheza Singida, hamna timu kubwa ambazo zikiwa zinamtolea macho.
Mimi nakukubalia hivyo vitu, ni kwa nini wanaondoka bure? Ndio concern yangu.
Tunafanya biashara,
Sawa, biashara gani ambayo haiwekwi wazi, yani haijulikani mnamuuza kiasi gani, ni kwa mkopo, swap deal, free?
taratibu za kimkataba
Taratibu za kimkataba ndizo zinazofanya wasidisclose ile amount ambayo anakuwa ameuzwa.
hatutoi yani, yeah. Mimi na
Lakini Jonathan Sowah ilitoka taarifa kwamba amepelekwa Simba bure, na afisa habari Hussein Masanza alisema Jonathan Sowah wamewazawadia Simba bure, hawajatoa hata mia mbovu.
Nisiyazungumzia hayo sana, lakini kwa upande wetu sisi, mimi kama sehemu ya Singida, mimi ni shabiki sawa, ambaye nimekuwa naikubali sana timu yangu kwa sababu naamini kwa vile ambavyo wanavyofanya, yani vile wanavyofanya, ukiangalia timu bado iko kwenye, yani kwanza katika kipindi kifupi tumepata mafanikio makubwa sana.
Yes, ya kweli.
Kwa hiyo hata kutoa wachezaji tunaamini sisi. Ukimsikia mkurugenzi Ramadhani Sonzilimo wakati anazungumza kuhusiana na namna timu inavyofanya sajili, alisema kwamba sisi hatusajili mchezaji ili mradi tu kwamba ana kiwango kizuri. Tunaangalia anapokuja huku ataweza kumudu kuanzia chakula, the way mazingira, anachokifanya yeye.
Kwa hiyo unataka kuniambia hawa wanaoondoka chakula cha Singida kimewashinda?
Sio kwamba chakula, yani mchezaji akiwa anatoka mataifa mengine, yani moja ya kile kigezo cha mchezaji kumsajili, wanaangalia hivyo vitu vyote. Je, ataweza kukizi na mazingira anayokwenda kuishi? Ndio maana asilimia kubwa ya sajili zinazofanyika Singida Black Stars zinafanikiwa na Masimba, Yanga, Azam wanatamani kuwachukua wale wachezaji.
Shida yangu mimi kuwachukua sio shida. Kufanya scouting nzuri mnapata wachezaji wazuri ni kitu kizuri sana. Lakini shida yangu ni kwenye kuwatoa free. Sasa tuachane na hilo.
Wewe una uhakika gani kama wametoka free?
Tuachane. Jonathan Sowah aliuzwa shilingi ngapi? Si umesema tuachane na hilo? Na umekiri walimuuza, walimtoa free. Tuachane na huko. Hakuna namna yote ambavyo unaona hii relationship ya Young Africans na Singida Black Stars inaweza kuleta shida kwenye mpira wa Tanzania?
Hata sio nyimbo na inatusaidia tu Singida.
Sawa, unazungumzia mahusiano yenu sasa ya ninyi Singida Black Stars na Young Africans, haya mahusiano hayawezi kuleta shida kwenye mpira wa Tanzania?
Kwani mpira nani shida inatoka wapi?
Tumewahi kuwa na
Angalia ushindani uliotokea, angalia ile game ya Yanga.
Ya FA, finali ya FA.
Hapana, mechi ya Yanga inachezwa raundi ya kwanza msimu uliopita chini ya alikuwa kocha wa Simba yule Uchebe. Yaani tunatoana jasho kweli mwanangu. Yaani Pacome anakuja kututungua dakika za mwishoni ile.
Alafu
Ile ndio ilikuwa Singida.
mechi ya marudiano ikawaje?
Achana mechi ya marudiano. Sikiliza kwanza nikwambie, kocha alifanya rotation ya kikosi. Kweli mimi mwenyewe sikupendezwa kwa sababu kulikuwa kuna nani? Lamine Jarju pale. Lamine Jarju alikuwepo, lakini unashangaa anaenda kucheza mkumbo.
Hakukuwa na ulazima wa rotation pale. Pale hakukuwa na ulazima wa rotation. Sorry to say this, but kuna namna ambavyo unprofessionalism inaathiri mpira wa Tanzania.
Hapana, nakataa.
To be honest.
Yaani Singida sisi tuko professional sana, sana kabisa. Hizo sio shida zetu.
Sasa unaiona Singida ni klabu yenye malengo ya aina gani?
Mpaka sasa hivi sisi kwenye msimu huu, mimi kama shabiki siwadai chochote.
Mmeshafanikiwa.
Yaani hata tukiwa, nisikilize kwanza nimalizie kabla hujafunga. Hata ile tukiwa tunaangalia mfano tumechukua kombe la CECAFA. Mmetukimbia Simba na Yanga, mmekuja tungewatandika tu vile vile. Kombe la Mapinduzi tunaloshiriki sasa hivi tunachukua. Sawa. Kwenye makundi kuna timu zimeenda zimehanga Huko kwenye kafu tushafanya vizuri mpaka sasa hivi, hata kama mkitufunga vipi, tushafanya vizuri, tufuzu tusifuzu, tushafanya vizuri.
Huko ndo hamdaiwi huko. Sawa.
Kwenye ligi hapa top 4 uhakika.
Malengo ya timu ndogo hayo.
Hatuna mambo ya kusumbuana sijui ni nini. Kitu kingine bwana cha nyongeza, Singida Black Stars moja ya timu inayocheza soka safi kabisa nchini Tanzania.
Basi bana, haya ndio maneno ya mtu mwenye Singida yake. Ni mshabiki kindakindaki wa Singida Black Stars. Tuko naye humu ndani, ndio camera operator wa Anwaary TV, Yusufu Ramadhani Mpuma. Mimi ni Msamo wa Misri Usama, tutakutana siku nyingine kwenye The Golden Boot ambapo tutaendelea kujadili yale yote atakayokuwa yanaendelea kujiri kwenye soko la usajili nchini Tanzania. Till next time, ciao.